Yes, alright. Mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana ule mwendelezo wa zile stori zote ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, IG. E bwana, tunafahamu kwamba uko Zanzibar leo ndo ule usiku wa ugawaji wa zile tuzo za Trace Music na mastaa wengi wametokea pale viwanja vile. Tumeona wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kama Fally Ipupa. Kwa hapa ndani Diamondplatnumz yupo pale, Jux yupo, Alikiba yupo, Harmonize yuko, Toto Badi all the way from pale Bad Nation. Sasa kuna video clip ambayo inasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Marioo akiwa pamoja na Diamondplatnumz, S2kizzy na Jux wakiwa wanapiga story fulani za hapa na pale. Sasa bwana, watu wengi bwana wameenda kumvaa Marioo na kusema kwamba hilo sio tagi lako, hilo sio geng lako, wakimaanisha kwamba wamezoea kumuona yeye Marioo akiwa pamoja sana na CEO kutoka pale Konde Gang, na tunamzungumzia Harmonize. Sasa imekuwa sio kawaida yake kwamba yeye Marioo kumake story sana na msanii Diamondplatnumz. Yeye tagi lake ni lile pale, utakuta yupo na kina Alikiba, utakuta yupo sometime na Harmonize wana make story fulani. Sasa ile video clip bwana imeenda kuleta sitofahamu sana nyingi sana. Ukitembelea pale kwenye page ya Yes ya mwenyewe Baba Levo bwana ameweza kuandika caption baada ya ile video akisema kwamba unit, akizungumza kwamba ni ule ni muungano fulani hivi ambao unaonekana kwa mara chache sana kwenye hapa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, especially kwa wasanii ku make story kama vile sasa. Lakini pia yeye huyo ni Baba Levo. Mwijaku bwana ameenda kuweka comment kwamba usimpe mkono huyo bwana wakati mnapiga story zenu. Yeye Mwambino ameenda kuweka attention kwamba yeye Marioo katika stori zote ambazo atapiga pale bwana asijaribu kumpatia mkono Mwambino, akimaanisha kwamba CEO kutoka pale kwenye record label ya Wasafi WCB Diamondplatnumz Sheikh Mansour. Yes, tunafahamu kwamba Diamondplatnumz kuna miaka kadhaa ambapo alikuwa akisikika akitoa sauti akiwa anajibizana na mtu, nipe mkono tushindane. Sasa inaonekana kabisa yeye Mwijaku amechukua yale maneno ili kumsii yeye Marioo. Tunafahamu kwamba Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wa kiume wanaumiza sana kwa miaka hii ya hivi karibuni. Sasa watu wengi pia wakaenda kumvaa Marioo na kumpa ushauri, hilo sio gang lako. Inaonekana kabisa watu wengi sasa hivi washaweka matabaka. Yaani unapomwona Diamondplatnumz, Jux lazima awepo, Ommy Dimpoz lazima awepo, S2kizzy ni miongoni mwa watu ambao pia watakuwepo. Utakapomwona Harmonize karibu, basi ujue hapo pia CEO kutoka pale kwenye record label ya Bad Nation, tunamzungumzia Marioo, atakuwepo. Sasa kabla tujaendelea mbele, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kwa habari zaidi ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii especially pale IG, nikimaanisha Instagram. Lakini pia komenti yako ni muhimu sana. Yes, kwa hicho ambacho kinachoendelea, mzozo mpya umeonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakianza kuweka matabaka, wanaamini kwamba Diamond ana crew yake, Marioo ana crew yake, ndio akina Harmonize. Sasa wewe unaichukuliaje? Hii hapa ni Fim Online, mpaka pale baadaye. Mimi naitwa Dimswati, bye bye.